Mlipuko wa volkano umetokea eneo la Reykjanes kusini magharibi mwa Iceland baada ya wiki za shughuli kubwa ya tetemeko la ardhi. Awali, takriban watu 4,000 walihamishwa kutoka mji wa Grindavik na kituo cha joto ardhi kilicho karibu cha Blue Lagoon kilifungwa. Mlipuko huo ulianza kaskazini mwa mji wa wavuvi wa Grindavik, kusini magharibi mwa mji mkuu wa Reykjavik saa 4 na dakika 27 za usiku wa Jumatatu. Hayo yalisemwa na ofisi ya utabiri wa hali ya hewa ya Iceland. Eneo linalozunguka mji mkuu wa Reykjavik limekuwa likishuhudia ongezeko la shughuli za tetemeko la ardhi tangu mwishoni mwa Oktoba. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, mlipuko huo ulikuwa karibu kilomita 4 kaskazini mashariki mwa Grindavik na shughuli ya mitetemeko ilikuwa ikielekea maeneo ya mjini. Picha na video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha lava ikipasuka kutoka kwenye volkano saa moja tu baada ya tetemeko la ardhi au matukio ya tetemeko kugunduliwa. Mlipuko huo unaweza kuonekana kutoka Reykjavik ambayo ni takriban kilomita 42 kaskazini mashariki mwa Grindavik.